Shangazi wa Margaret, shangazi mmoja aje hapa. Naomba na shangazi tuko kwa wakwe zetu tafadhali aje hapa tukubaliane. Tunamaliza shughuli, binti anakwenda wapi? Mnaondoka naye ama mnamwacha? Karibuni hapa tuje tuzungumze. Shangazi wa Margaret yuko wapi? Shangazi, naomba uje hapa. Njoo kama wewe ni shangazi. Njoo hapo kwa umejipanga vizuri. Karibu ongea na shangazi mwenzako.
Shangazi, habari ya sasa hivi? Sisi tumemaliza jukumu letu, tumewalelea binti, tumemsomesha na hatimaye leo tumemuaga. Tulikuwa tunaomba tuwakabidhi mtoto wetu muweze kuondoka naye.
Tutaomba mkae naye kidogo mpaka hiyo tarehe 4. Tutamchukua rasmi.
Sasa shangazi, mpaka sisi tunakuja mahali hapa ukumbini, chumba cha binti alichokuwa naishi tayari tumeweka mpangaji. Tunaenda kumweka wapi sasa hivi? Anatakiwa kula, na kwa vile ni mzuri kiasi hiki tunatakiwa tumwekee mlinzi pia.
Shangazi, naona hicho kiasi nilichoongeza kinaweza kikatosha kabisa kutulelea binti huyu. Tunakuomba ukae naye tu kwa hizo siku chache, utatukabidhi tarehe 4.
Basi mimi naomba nikunjue moyo. Tutaendelea kuwa naye.
Amina.
Lakini naamini kwamba hiyo tarehe 4 wakati anaondoka kuna vitu anatakiwa tayari tuwe tumeviona.
Tunavyo, tumekuja navyo, vipo kwenye sanduku, vimekamilika.
Vimekamilika. Basi amina.
Amina.
Wajaluo ongeza vigelegele, mambo yamekwenda vizuri hapa. Mambo yamekwenda vizuri jamani. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Oh yes. Wajaluo tuje mbele wote, wanafamilia tuje mbele sasa.